Luu goma malelo nyakwino biwa uma. Esengana ngana. Nalela ine, nalela ube, nalela ma, ube waya ube, nalela ine, nalela ube, nalela ma, ube waya ube, inabele luulwikyokolwa lunakochilube ma oshikale, inabele luulwikyosobo lunasobochile ma oshikale. Luutwike masaka luutole wangene ube, luutwike makene luutole nesambo ube. Luuwe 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 luuwe. Yo, obile nyasa ubema esengana ngana bukumba mwana wa lwengo iyo bema mbembe na luombo mbula iolo tikyole cha mito yobe yale chiche mito ema waya u lokendo lobe ma alwambike cha bongwana ngini bole mwambondo kwalube balomalo oma ino waya u Gratoto Alisa Gilen madam mwakole iyoche ma iyoche u tato nyeka tato tena lu umsobe anyu waona tata mbomba esenikolo tole pele omi ambo yose ya ambama amanda nachume obe inosi yona basha inle alu u ole nangena u mwakole batata bama bose baba omuchungeneto umalwachi no mwechi mwakole iyoche ma iyoche u luutwike masaka luutole wangene ube, luutwike makene luutole nesambo ube. Luuwe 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 luuwe. Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwienga lolema mumbe angeni. Mayuto dada ukweli Jilke Jedone promota bonga misa Mwaungwa. Oh mawa Daniel Ntabi Isoba esendo esambwa toshika Pastor so oe esenganangana.
Aluwe, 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 obe, aluwe, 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 obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe.
Oh unji mwabuja toshika mawa Grand Abdallah Singa Australia Mungu Evariste Benoit Washikwa Tolibani Twikanyika Oke Benjamin na David Reko. Oh.
Damu yake Yesu yashinda ulimwengu.
Hakuna.
Damu yake Yesu.
Kanisa kyameni.
Roho yangu na mwili viwe vyako milele.
SEBASTIN, tomo bwata.
Kabla ya yote tuanze na wimbo mwingine wa 100.
Akanijibu usiku. Fikra tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Yetu na Mungu wetu, wana na binti zako tuko kwenye kijiji hichi tukiwa na huzuni, tukiwa na machozi. Fanya vema. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako, uweze kutuongoza, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi, lakini kwa huruma zako na kwa uwezo wako utatuwezesha, utakuwa umefanya vema. Familia hii tunaikabidhi mikononi mwako, uzidi kuifariji, uendelee kuifariji, utakuwa umefanya vema. Asante kwa sababu utaendelea kutuongoza kwa huduma hii ya mazishi. Tunaomba utuongoze kuanzia mwanzo hadi mwisho, ndivyo tuombavyo na kushukuru kupitia jina tukufu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Naamini ya kwamba tunazo programu, ila kwa sababu ya muda tutafupisha moja moja, sababu hali ya hewa haituruhusu. Lakini kufuatana na programu zetu zingekuwa ndefu, ila kwa mazingira tutafupisha. Basi tunaalika kwaya mbili, kwaya ya A pamoja na kwaya B. Ninaposema wanasimama na wanafanya haraka haraka. Mkikawia moja ndio itaimba, nyingine inakosa sababu ya hali ya hewa. Ninaposema A, jiandaeni. Asante.
Sote tunafahamu kama tuko wageni katika dunia hii ya ajabu, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi. Sote tunafahamu kama tuko wageni katika dunia hii ya ajabu, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi. Vilio vya safari ni vya yenye dhambi, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi. Vilio vya safari ni vya yenye dhambi, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi. Kila mwendo una mwisho, mwendo wetu mbinguni, ikiwa sikitiko ni yani yeye mwenye safari Mwendo wetu mbinguni, ikiwa sikitiko ni ya nini? Yeye mwenye safari amerudi nyumbani, jua limeangaza asubuhi. Vilio vya safari ni vya yenye dhambi, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi. Vilio vya safari ni vya yenye dhambi, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi. Vilio vya safari ni vya yenye dhambi, lakini kule mbinguni hakuna chukiani, siku zote ni kama asubuhi.
Tukimbilie kwa Yesu, ndipo palipo msaada wa kweli. Amani ya dunia hii imetoweka. Tukimbilie kwa Yesu, tukimbilie kwa Yesu, ndipo palipo msaada wa kweli. Amani ya dunia hii imetoweka. Tukimbilie kwa Yesu.
Amani imetoweka, mauaji yamezidi, tutaweza kukimbilia wapi ambapo tutaipata amani? Vita na maandamano, njaa, magonjwa yasiyo na tiba, bila kusahau ajali barabarani.
Ya dunia hii imetoweka, tukimbilie kwa Yesu, tukimbilie kwa Yesu, ndipo pale pa msaada wa kweli. Amani ya dunia hii imetoweka, tukimbilie kwa Yesu, tukimbilie kwa Yesu, ndipo pale pa msaada wa kweli. Amani ya dunia hii imetoweka, tukimbilie kwa Yesu.
Mbarikiwe waimbaji. Waimbaji wa A, Mungu awabariki. Waimbaji wa B, Mungu awabariki. Labda F na C na D wako hapa? Hawapo. Basi na wenyewe wangekuwepo hapa wangepata nafasi ya kuimba. Bila kukawia, naamini ya kwamba kama tulivyoongea kwamba programu zetu zinaenda haraka haraka, tunakaribisha wanafamilia kwenye hotuba. Wanafamilia kwenye hotuba.
Migwechi. Eno familia hii manano ni familia ya Babulwa Balinga. Kwa kweli bila kuponda muda, hacha tulete hotuba fupi tu kwa maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinoti Majaliwa, mtoto wa Babulwa katika nyumba ya Ngabwe. Jina la baba aliitwa Majaliwa Loya na mamaye aliitwa Maria Itambala wa familia ya Balala. Marehemu alizaliwa pale Kesha Fizi mwaka wa 1946. Hivyo alibahatika kuoa mke mmoja aliitwa Eliza Hamisi wa familia ya Batombwe. Pia walibahatika kuzaa watoto 7 wakiwemo mabinti 6 na mwanaume mmoja. Hivyo hivyo hawakukosa wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 25. Kwa jumla aliacha jamaa ya watu 32. Elimu. Marehemu alifanikiwa kusoma hadi darasa la 5 la msingi. Kazi alizozifanya. Marehemu alikuwa mkulima. Hacha tupate kusikia magonjwa yaliyombeba marehemu. Aliugua kwa ugonjwa wa kuharisha pamoja na presha ya kushuka. Ilipofika tarehe 1 mwezi huu wa 4, marehemu akatuacha. Marehemu aliishi duniani miaka 77. Familia ya Babulwa inaomba Mungu amlaze mahali pema. Ndugu, kanisa, marafiki, mtusaidie kutuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Migwechi, tunashukuru.
Kijiji hayupo.
Anakuja yule.
Wai mama, muda.
Karibu mama.
Benu miwechi miyomo musamea inshikitende Swahili. Nalo ulambe bondo na mpaka lunusu kushike badilisha lugha. Kwa hiyo mukakela ine. Olole mmonga na ushichungwa ebembe abe nkalimani wae. Sheta betu ejiji ya ki yalo bale otoko che bose bachula hano wito watelecha ono mambo. Lumbaka bechu bobene tatosobasha. Lakini lumbaka twakyambelelwa twaamini twabasha. Sheta tangazo ya nalo bale ole lichangala na ono mwana niete nkongo mpaka bakiona senda i ewulonga shitwa na mwana. Bechu tuichobota na bechu tatwa amen. Ono mwana atolwa na ole ona manyani bwana babo akake jiji. Eba nalondele wenki beno na mwamboka miwechi lo. Sheta tunatenda obanda na ono mochu wetu. Twala manake mda wale na tatwa bana ke na tatizo yose heli. Ole batu bikyo tena ni bontwana wa akyote twale wangene nosi. Obo motenda ebi washitongera kwake bobe lakini betu tatwikepo. Twala manake byangene alamo ake angene manu enake nsoshi inake. Kwa hiyo leo na tena ni wono motwale na lusuku lwalo tena na kikambole mole aso. Na amini ocho mtu eba nchinde. Lumbaka onole mula wane wa abelesha ungile musaka yake hata lumulusuku. Ya ula ofisi. Akioba hao inose amone hanja aosa alala. Na ayi ni shishi be mwendelezaji sana witenda. Bali notako karibisha ndezone abe na bibele na bisato byalongea baadaye na shifunge ikambola mwisho. Beno miwechi miyomolo ndezone
Benu mwalo mwalo longe tatole na bimanga bito anja sheta tole mu uma ulumbaka lwa lubaka lose loliano lubaka toshile na mongolobelo ishishi yangene na yenu kulushila nsimbo wa pulu tole mu eta ebunde ya buche kanisa twaende taratibu chose twakabile kanisa sheta mango matumu uya umalalo angiyo ungamweko wamu kanisa ele molombola bechu unyembo na binge bie abilaki sheta bakwambaka tuli muita nabo ula wa nyuma twaotoa meso meto mabuchangamua twashi ane ikona nilobila kanisa na chinge taratibu chile na ido nao nalibo mbochwe tigatenda de village tatole na ke na asembo to mmele echo akanye mu os na ube wamona libo walwenda mobe make ma ele ntwe ulambo shikalo ichumbe lumbaka toyo unga to mochu na ale benu na mua miomolo miwechiro.
miwechi miyomo sawa. Nile na tangazo ya abele na wateleto kila mtu moya yake jiji. Lumbaka nafikiria kila mtu oyo iungwa yake jiji, lakini vino vitwasangana anu tutangua twa etenda mango ole uenda ole batu bashina yo pata ucho msao. Ole msao lumbaka lwa bei ya maala. Bei ya maala nkambi eshilo maomi ntoba maomi matano mfu. Na balonde ekyo bei bale betu bakongomani. Lakini betu tole mueto le wabunda maala inini na 50 cha unu changai. Ti kila mtu ule nekache tukyo boche kache. Mule familia chishina ila hata umutu unge ya Marekani. Sasa je, bale watu bashiete baibe oli. Bayakwe baumizwe taratibu ya tena libo wanapata wa maala.
Ana obwela nibo shilingi 500,000. Oye nake bwelombo chiyobe. Bei chile shilingi 25,000. Lakini ole sana ole oboshi achitenda nuwa mu masaka. Na chuntu ana manyibo. Basirete bawobe. Omba maala na waombe na faranga. Omba maala na waombe na pesa. Ya kwanza maala vile biashara raha. Tabia rusi wanka. Wa elo makalwa yobo yo mama omi matano bana ba osile. Na obo wa omi matano wikelele ni bobo le ntonga kabolela bange ili wasifike. Kwa hiyo twaona wose omoya mbeke jiji. Maala wana mapato shilingi 500,000. Ola ole wa benlombochi oye na kete obe na aite mamo maala ifazemo na kinga yake otoe na maala mashikalea. Benu na muwa miomo miomo long. Yatendele ele nibota tule na manga itende itangana na hali ya biele betu wase toleteyo. Tunayungwa totende tende lakini mda washitupika kona. Ele ni bobe nubose batoto wachanu mambo bitanga bimugo ya ole buyale echangochu wetu hapana moto elani. Twatuta mani maembe mwana mboya mwabo estoma. Sawa twakanya tatule na manga itenda ila twauna benu mutu nini lumbaka tuna menge menge. Na muwa miomo miomo long.
Vingine hatutavifikia, hali ya hewa haituruhusu.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Hii hapa ni hotuba fupi ya mzee wetu ambaye ametuacha. Marehemu kwa jina aliitwa kwa jina la Alinoti Majaliwa, kama mlivyomsikia jina hilo hilo lilitajwa katika familia yake. Alizaliwa mnamo mwaka ule ule wa 1946. Marehemu alipokea imani ya Waadventista wa Sabato katika kijiji kiitwacho, naona ni hapa ngambo za Sunuka, mwandishi alisahau kuandika hichi kijiji. Mnamo mwaka wa 1976 Kaparamsenga, nashukuru zaidi. Hapo ndo alipokea imani ya Waadventista wa Sabato, akabatizwa mnamo mwaka wa 1977. Alibatizwa mnamo mwaka huo. Marehemu ilipofika tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu tulionao, marehemu akapoteza uhai kwa magonjwa kama mlivyosikia kwa familia. Na familia pamoja na kanisa walifanya jitihada za kuweza kumtibisha, lakini haikuwezekanika. Hivyo mapenzi ya Mungu haiwezi kuzuilika na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana chochote, Mungu ndiye anacho. Na kwa sasa hivi kama tumesimama hapa na yeye kuitwa marehemu ni kwa sababu Mungu alitaka. Jina la Bwana lihimidiwe. Hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa A, kanisa B na kwa Waadventista wa Sabato wote kambini, tunaendelea kuwashukuruni kwa kila ambacho mlichokifanya kwa leo, maana mmeacha jukumu zenu wote mkaamua kuja kushiriki pamoja na Waadventista wa Sabato katika swala hili la kumsindikiza huyu muumini wa Waadventista wa Sabato. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuwatakieni kuwa na moyo wa namna hii na kuendelea na moyo wa upendo kama walivyofanya wanakii na majirani pamoja na ndugu wengine kutoka mbali. Mungu hawabariki. Amen.
Mbarikiwe kanisa. Naamini ya kwamba hapa tungepata wimbo wa kanisa, lakini huo tumewacha. Tunakaribisha kwaya zetu kwa kumkaribisha au kumwandaa mhubiri wetu kwa somo fupi ambalo atakaoliandaa au atakaotoa hotuba kwa hawa ambao wamebaki hai. Huyo jamaa tayari, lakini sisi ambao tuko hai ndipo tunaambiwa sasa. Kwa hiyo tunaalika kwaya ya B pamoja na A kuandaa huyu mhubiri wetu. Ninaposema kwaya, moja kwa moja mnasimama.
Aliahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia, atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Aliahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia, atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Ahadi zake Mungu ni za ukweli, alichoahidi atatimiza. Katika safari ya kwenda mbinguni, atatulinda na tutafika. Ahadi zake Mungu ni za ukweli, alichoahidi atatimiza. Katika safari ya kwenda mbinguni, atatulinda na tutafika. Aliahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia, atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Japo twapitia changamoto kali, Mungu yupo nasi hajatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, tumtegemee yeye pekee. Japo twapitia changamoto kali, Mungu yupo nasi hajatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, tumtegemee yeye pekee. Aliahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia, atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Aliahidi atakuwa nasi mpaka mwisho wa dunia, atatulinda katika safari na atatufikisha salama. Atatulinda katika safari na atatufikisha salama.
Kama vile tulivyosema, tutaenda tunapunguza vipengele vimoja vimoja. Ni kwamba ile kwaya itasimama kwanza, kisha mhubiri, kwaya hiyo ndio itafanya kazi. Tusikie neno moja kwa mkuu wa familia. Karibu.
Samahani wa ndugu wapendwa wetu, waheshimiwa wetu, tulipotoa hotuba hapa tulisahau kuwatangazia siku ya kutinda msiba huu. Tungeomba tuwe pamoja Ijumaa ijayo kwa kutinda msiba huu. Karibuni sana. Asante.
Asante, Mungu akubariki. Naamini ya kwamba tayari tumepata taarifa. Kwa hiyo ni kipindi cha kumkaribisha mhubiri wetu. Mhubiri wetu, kabla ya mhubiri, hebu tusimame tupate ombi. Kabla ya mhubiri, tusimame tupate ombi kutoka kwa ndugu yetu Serge Sadi. Karibu utupe ombi ili mhubiri wetu aanze kazi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba Mwenyezi, sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe milele zote. Muda huu tuko mbele zako tukijiweka tayari kusikiliza neno fupi ambalo linatuhusu sisi tulio hai. Tua dhambi, tunaomba utusamee na kutuosha kwa damu yako takatifu, ututakase. Uiweke mioyo yetu iwe tayari kulipokea neno lako ambalo litaleta badiliko katika mioyo yetu, na siku ile ujapo tukulaki sote tuishi nao milele na milele. Mtumishi wako ambaye anakwenda kusimama mbele za watu wako, usimpungukie, bali umpitishe kaa la moto midomoni mwake anaponena matakatifu kutoka kwako. Baba, maneno hayo yakawe ngazi ya kutufikisha sote kwako. Tunaomba hayo tukiamini kwamba sasa utakwenda kumtumia. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Haya, wajomba mtu. Wana wa kike, kijiji hakipo, marafiki, kijiji, wai muda wetu naenda, hali ya hewa inakuwa mbaya.
Tayari.
Marafiki, Bwana ni mwema na wakati wote. Basi muda wetu naisha, ni kama tayari tunamaliza, na tunaalika watu wote, sisi wa Sabato, si kama tunasema ni sisi wenyewe ndio tunachukua tu sanduku, hapana. Sote tunakusanyika kwa kumshindikiza ndugu yetu.
Na hata milele furaha wataipata wakati wa mavuno.
Ubarikiwe Yehova kwa baraka za pekee umetuwezesha kupitia jina la Yesu, amina. Tupe nyimbo tuende na ndugu yetu malaloni. Sote.
Njiani uniongoza, 155. Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi. Nina raha kwenda Baba.
Asauza. Longe vivo. Kushika shortcut. Eh?
Kwake Baba yangu juu. Nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa. Nitamsifu sana sifa.
Fananisha. Sogea. Ndio naenda sasa pale ndio utaona.
Naomba hapa kwanza na mimi nishike.
Walete tutie humu.
Ngoja.
Haiwezi loana. Hii haipitishi maji.
Haiwezi. Uko vizuri. Funga sasa.
Changanyo.
Wewe panguza hayo niwekee huko. Natumia humo humo. Funga chini. Unaweka mfuko gani tena?
Ningaa kwa kusa mbona. Ale kamera nobe.
Au baby.
Sida.
Sita.
Msifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi